Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Karibu brother.
Assalamu alaikum. Shikamoni wakubwa, wadogo, mambo vipi? Nilowazidi, marhaba. Mimi naitwa Nurdin Bilal Ali Mohamed Jumal Shadhir, wengi wananijua kwa jina la SHETTE. SHETTE, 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 SHETTE. Okay, Baba Kaila. Leo niseme shukran kwanza mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda kwa sisi ambao tumetoka mwaka 2009 mpaka sasa hivi tunakaribia miaka 10 kwenye mziki, na tukisema kwamba atushukuru Mungu kwa riziki ndogo au kubwa kubwa tunazozipata tutakuwa ni wanafiki, na huenda hata Mwenyezi Mungu akachukua riziki zenyewe hizo ndogo ndogo. Kwa tunashukuru sana. Lakini pia ukiacha hivyo bado changamoto ziko nyingi mheshimiwa. Mimi leo nitazungumza moja tu. Kwenye upande wa YouTube mheshimiwa. YouTube na zile Color Impact On, RBT na sehemu zingine ambazo ukiacha ufanyaji wa shows tunavyoenda kuperform, lakini kuna kipato ambacho tunajiingizia upande huo mwingine. Sisi tunaingia mkataba na maagent. Maagent wao wanaingia mikataba na mitandao ya simu na sehemu zingine. Kwa hiyo sisi tunaweza kusema ni watu watatu katika kile kipato. Ishazungumziwa, lakini mimi naweza tu kuikumbushia au kuiacha hoja kwa upande wako mheshimiwa. Nilikuwa na discuss pale na Bostale akaniambia ilifika wakati wamepatana imepatana kwamba 50% itaenda kwa wasanii na 50% watagawana au wawekezaji wengine. Kwa mimi napenda niigusie tu kwa juu kwa sababu ni issue ambayo ishakuwa discussed, niikazie kwa sababu YouTube na sehemu zingine kiukweli pia ni sehemu ambazo wasanii tunapata sana vipato, na tukiweza kuwekewa mkazo tunaweza tukaishi kwa hizo hizo platform ambazo sisi kama sisi tuna deal nazo, ukiacha show. Yani kipato ambacho kinapatikana katika hizo platform, msanii unaweza ukakaa usifanye show ukawa unatoa ngoma zako ziko YouTube, kwenye RBT na sehemu zingine, na ukaweza kuishi bila kikwazo chochote. Kwa hiyo mimi nikazie tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uifuatilie kwa makini, na kama imediskasiwa hiyo 50% basi inshallah isiende mbali sana. Serikali pamoja na uwepo wako tusaidie tupate hiyo 50% na sisi basi tuweze kupata ile haki yetu ya msingi ambayo tunahitajika. Lakini pia la mwisho, sisi wasanii hilo ni tukio kubwa sana kwetu sisi. Kwa hiyo kwa heshima tu niseme kwamba tunatakiwa tushukuru na pia tumuunge mkono mheshimiwa, kwa sababu hii kitu aloifanya, wapo viongozi wengi wamepita, lakini yeye ameifanya kwa ukubwa na tunaona kila siku yupo karibu na sisi. Kwa hiyo tumuunge mkono na tutoe ushirikiano, na naamini mheshimiwa tunapata ushirikiano wako kwa karibu sana. Asanteni sana.
Asante sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.